Ingawaji kuna wenzetu hawakujaliwa kufika kwa ajili ya udhaifu, lakini tutasimama katika hilo pengo kuwaombea ili wakapate uponyaji, na Jumapili ijayo tuwe pamoja, si ndio? Najua tukiwa pungufu kunakuwa kuna udhaifu, kwa sababu wewe mwenyewe mguu wako ukiumia kunakuwa kuna shida, kwa sababu kiungo cha huu mwili kimoja kimeumia, mwili wote unapata shida, si ndio? Sasa sisi kama mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna kiungo kimoja au viwili vimekuwa na utepetevu. Kwa hiyo lazima tusimame katika pengo kwa kuomba ili uponyaji uwepo. Bwana asifiwe. Mchungaji ameongelea asubuhi, amefundisha vizuri sana. Wale ambao mnachelewa kuingia mafundisho ya asubuhi, mnapoteza vitu vingi. Ametaja jambo mabinti, yaani wana wa Mungu walijionea mabinti wa wana wa ulimwengu, si ndio? Wakaona ni wazuri, wamesahau ule uzuri uko ndani yao. Siku zote ukipata neno binti kwenye Biblia ama mwanamke, huwa inamaanisha ni kanisa, sio binti mtu, ni kanisa. Kanisa ni mwanamke, sababu ni mama. Sasa huyu mama kama ni mzuri na bwanake labda hayupo, amesafiri, yeye huwa anabaki na watoto, anawalea wale watoto kufata misingi ile iliwekwa na mumewe. Bwana asifiwe. Anawafundisha akiwaambia, baba yenu huwa anataka mkae hivi. Lakini lile kanisa ambalo ama mwanamke ambaye anaenda kinyume na mafundisho ambayo aliwekwa na mume wake, huyo ni anapinga ile mamlaka. Bwana asifiwe. Duniani saa hii makanisa mengi ni mengi sana, ni mengi hata kuliko maduka. Yale yanahubiriwa kule sio yale Bwana wetu anataka yahubiriwe. Wamepinduka, wanahubiri mambo mengine ya kuwanufaisha wao. Yaani manufaa anapata yeye, sio Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio Biblia inasema tokeni miongoni mwao watu wangu, maana kuna pigo Mungu atapiga, ili lile pigo lisiwapate. Amekuambia mapema, tokeni miongoni mwao, kwa sababu kuna kitu Mungu anapanga kwa ajili ya hii adhabu. Bwana asifiwe. Mimi nitaongelea kuhusu kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kilikuja, hakikuja yani kwa ajali, it was not accidental. Ni kitu ilipangwa kwamba akifa kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Na si hiyo tu, kuna sehemu nyingine ya watoto wa Mungu pale. Kando na kuondolewa dhambi, kuna kitu kingine mtoto wa Mungu anapata pale. Wengine wote wanasema alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ndiyo, alisamea dhambi za ulimwengu, watoto wake na wale wengine pia. Lakini kuna kitu ambacho mtoto wa Mungu anapata, sababu inasema Alikufa ili kuwe na uzalishaji wa wana katika ufalme. Bwana asifiwe. Kuna mahali alisema kwamba mbegu ikiwekwa tu mahali juu hivi itabaki hiyo hiyo mbegu siku zote, lakini itakapofukiwa ile mbegu itakufa, lakini itachipuza. Wakati itachipuza itazaa na mazao yatakuwa ni mengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kifo cha Yesu kulikuwa inamaanisha kwamba yeye lazima afe ili kuzaliwe watoto wengi katika ufalme, kwa sababu Mungu alipenda awe na familia. Sasa alipomleta Adamu, Adamu aliishi, lakini kukatokea anguko. Sasa kulipotokea anguko, shetani akaona kwamba amemshinda Mungu. Lakini Mungu ana mbinu nyingi, kwamba alikuwa ametenga mbegu. Hii unasikiaga uzao wa Ibrahimu. Alikuwa ametenga mbegu ambayo hii mbegu shetani hataiweza kwa vyovyote. Lakini shetani alijua kwamba kifo ndio kitu pekee kinaweza maliza kila kitu. Akajua huyu akifa, Mungu hana chake. Lakini ndani ya Mungu kuna uzima. Hakuna siku Mungu anaweza kufa. Yesu alipoenda msalabani, amejiandaa sasa kwa ajili ya kifo. Sasa pale Mungu alikuwepo ndani yake. Je, Mungu anaweza kufa? Ili sasa Mungu apate uzao, ilibidi atoke ndani ya ule mwili. Ndipo pale Yesu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha? Kwa sababu ule mwili uliingia uoga. Mungu alivyotoka ndani ya ule mwili ukaingia uoga. Bwana asifiwe. Ni kwamba Mungu kama angebaki pale ndani, Kristo asingesulubiwa. Hakuna vile jambo baya liliweza kumpata Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka huyu akifa ile mbegu itachipua, ndo atapata watoto wengi. Bwana asifiwe. So ilibidi Mungu atoke ndani ya ule mwili. Maana akikaa pale ndani hakuna mauti itampata, sababu Mungu ni uzima na hawezi patikana na mauti. Sasa ikampasa atoke akae kando, akijua atarudi kuchukua ule mwili. Yesu akasulubiwa nini pale msalabani, akalia, akaona uchungu, akasikia kiu. Baadaye wamletee maji, wakamletea siki. Dhiki zote alikutana nazo pale. Akafa, wakamzika. Lakini siku ya tatu, kama vile Mungu alipanga, akarudi, akaingia ndani ya mwili wake, akainuka. Bwana asifiwe. Tasoma Ibrania 2 mstari wa 10. Inasema, ili kuwaleta wana wengi katika utukufu, ilifaa kwamba Mungu ambaye ni kwa ajili yake na kupitia kwake kila kitu kimekuwepo, Amkamilishe mwanzilishi wa wokovu wao kupitia kwa mateso yake. 11. Yeye awafanyaye watu kuwa watakatifu pamoja na hao ambao hufanywa watakatifu wote hutoka katika jamaa moja. Hivyo Yesu haoni aibu kuwaita ndugu zake. Yeye anasema, nitalitangaza jina lako kwa ndugu zangu. Bwana abariki maandiko. Yaani Kristo haoni aibu sisi kuitwa ndugu zake, pamoja na kuwa hali yetu na matendo yetu kuwa mabaya, lakini kwa sababu alituchagua kale kabla msingi ya ulimwengu kuwepo, kwamba sisi tutakuwa ndugu zake. Bwana asifiwe. Yeye kwa sababu alikuwa kule mwanzo alikuwa anaitwa mwana pekee, lakini hakuona kile cheo kama kwake kitakuwa ni kizuri kwake. Akaamua hapana, afadhali aitwe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Akawa ametoa nafasi kwetu ili na sisi tuitwe wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni mwanadamu, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwa tunaona kwa uongozi. Unakuta rais amejirimbikizia mamlaka. Sasa angekuwa tu ni rais, mara emedari mkuu wa majeshi, ni rais, ni chairman, sijui ni nini, yani zote yaitwe yeye. Lakini kwa sababu huyu si mwanadamu, aliamua yeye awe na ndugu zake na wawe katika usawa kugawana yale mamlaka. Sisi tuwarithi pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Kufa kwa Yesu kulikuwa na mambo mengi. Wengi wanaona tu ile kuzaliwa, ile kufa kwa Yesu ni ile wameondolewa dhambi basi, lakini kuna kuchaguliwa kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Tasoma hapa kidogo. His death was not accidentally. His death was not defeat. His death was a divine pathway to bring many sons into glory. God has always wanted a family from the very beginning. The heart of God was never merely to create servants. God desired sons. Bwana abariki maandiko. Yaani moyo wa Mungu, tamanio lake halikuwa yani awe na watumishi. Tamanio lake ilikuwa ni awe na wana. Yaani awe na watoto ambao watakuwa wanamuita baba. Kwa sababu watumishi kuna wakati itabidi waondoke wakae kando. Lakini yeye sasa akiwa na wana, hao watoto hawatatoka, watabaki kukaa na yeye. Bwana asifiwe. Mtumishi akimaliza kazi anaenda kwake, hawezi kaa hapo. Lakini mzazi huwa anakaa na watoto wake, anawashauri, anazungumza nao. Sasa hiyo mtumishi ameshaondoka, watoto wake awaelezee siri zake, awaambie kwamba kuna jambo fulani na fulani nataka mkae hivi. Kama kuna maagano anaweka pamoja na watoto wake. Bwana asifiwe. Mungu aliweka agano. Kwanza aliweka na wana wa Israeli kwamba atawapatia mji Kanani. Sasa Israeli walijua ule ndo mji mtakatifu. Mji mtakatifu. Lakini Hakuna kitu kitakatifu ambacho kiko katika mwili. Bwana asifiwe. Kitakatifu kinatoka katika roho. Na siku zote usifikiri ati wanasemaga Yerusalemu mji mtakatifu. Hakuna utakatifu wote pale. Kwanza huko ndo kuna vita kweli. Hata afadhali Kenya, afadhali hata Nairobi ndo tuseme ni mtakatifu. Yerusalemu vita kila siku. Na mahali Mungu yupo hakuna vita. Kwa hiyo ile Yerusalemu ile sio mji mtakatifu. Biblia imesema, imeandikwa inasema na mji mpya ulionekana, mji mtakatifu, Yerusalemu mpya. Haikuwa ile Yerusalemu, kwa sababu hii ilitoka juu. Hii Yerusalemu mpya alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye alitoka juu akashuka ili sisi tuingie ndani yake, tuingie katika huu mji mtakatifu. Ni mji ambao hauna vita, mji uliotulia, mji wa amani. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo hakuna vurumai aina yoyote, ni utakatifu, maana Mungu amekaa pale ndani, Mungu anaishi pale ndani. Kwa hiyo na sisi, hii Yerusalemu ilivyoshuka, sisi Mungu alitupa nafasi ya kuishi mle ndani. We are living in heavenly places in Christ Jesus. Kwa hiyo sisi hatutarajii mbingu, tuko ndani ya mbingu, tuko hapo ndani. Wale wanaotarajia hiyo ni yao hiyo, lakini sisi tayari tuliingia ndani, tunaishi ndani, tuna operate tukiwa hapo ndani. Bwana wabariki.